Mpenzi mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi. Neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 mpaka aya 38. Utakuwa nami Padre Eliud Kiwale kutoka jimbo la Iringa, parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Isimani, katika kanisa kuu la parokia la Bikira Maria Malkia wa Mashahidi. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi, ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio mshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi mtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Achilieni, nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa, na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpenzi mtazamaji, katika kitabu mojawapo ya vitabu vingi vya Askofu Fulton Sheen anaandika, mtihani tulionao ambao ni mkubwa zaidi sisi wanadamu katika kutafuta ufalme wa Mungu si kuwapenda marafiki zetu, bali ni kuwapenda maadui zetu. Huu ndio mtihani mkubwa. Tukiufaulu mtihani huu, ndugu zangu, ufalme wa Mungu tunaupata. Ufalme wa Mungu ambao Kristo anatuambia katika Injili ya Yohane sura ya 17, anatuambia ufalme wa Mungu ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Huu ndio ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu ambaye Paulo katika waraka wake kwa Rumi sura ya 14 aya 17 mpaka aya 19 anatuambia si swala la kula na kunywa, si swala la mafanikio ya kiulimwengu, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki inapatikana baada ya wajibu, wajibu ambao ndio Kristo anatueleza katika injili hii ya leo kwamba kila mmoja anatakiwa kuwajibika. Awajibikeje? Kwa kutenda yaliyo mema, hasa kwa walio adui zake, kwa kuwapenda wale ambao ni maadui, kwa kuwahudumia na kuwatumikia, na sio kuwakumbatia rafiki zake, kwa sababu hilo ni kila mmoja analifanya, hata ambaye hajasikia neno la Mungu, hata ambaye hajapokea neno la Mungu au habari njema, kwa sababu ana dhamiri, ana moyo, na dhamiri ni sauti ya Mungu nafsini mwa kila mmoja. Lakini huyu ambaye ameshasikia habari njema, mfuasi wa Kristo, anatakiwa kufahamu zaidi, na tunaambiwa atapata uwezo huu na nguvu hii ya kimungu ya kuwapenda maadui zake na marafiki zake kama Mungu mwenyewe anavyowapenda walio wema na walio waovu. Atapateje nguvu hii ya kimungu ili aweze kuakisi sifa ya Mungu? Ni pale anapokuwa na huruma. Ndugu zangu, nguvu ya kimungu na nguvu ya Mungu inapatikana si katika kumuumba binadamu na si katika kufanya miujiza. Nguvu ya Mungu inapatikana katika huruma yake. Ndiyo nguvu ya kimungu inapopatikana. Na sisi tunaomfuasa yeye na kumtumikia yeye tunakuwa na nguvu ya kimungu pale tunaposamehe. Msamaha, ndugu zangu, ni dawa, na ni dawa yenye nguvu ambayo inapata nguvu kutoka kwa Muumba mwenyewe. Na ndiyo maana hata Yesu Kristo anatufundisha kwamba iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Tusihukumu. Mungu hayupo kwa ajili ya kutuhukumu, yupo kwa ajili ya kutuhurumia na kutufanya tubaki katika furaha na uzima wa milele. Na ndilo ambalo fundisho tunalipata katika sala ya Baba yetu: utusamehe sisi kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ni hivi, ni katika kusamehe mara nyingi ndivyo nasi tunaposamehewa zaidi, na ndipo tunapopata nguvu ya kimungu. Hivi ndugu zangu, ufalme wa Mungu upo wazi, milango ipo wazi kwa ajili yetu sisi sote. Hatuna budi ndugu zangu kuwapenda walio maadui, lakini tutapata nguvu hiyo na uwezo huo tukiwa na nguvu ya kimungu ambayo inapatikana katika misingi ya huruma yake Mungu. Na hiyo ndiyo nguvu ya kimungu. Nguvu ya rais haipo katika kutawala na kutoa maagizo kwa wale walio chini yake. Nguvu ya rais inapatikana katika kutangaza msamaha na huruma kwa wale walio anawaongoza na kuwapenda bila kukoma. Hivi ndugu zangu, kila mmoja popote alipo anaalikwa kujawa na fadhila hii ya kimungu na kuwa na uwezo wa kuwapenda wote na kutangaza msamaha. Ndio ufalme wa Mungu ulio wa kweli hapa duniani na mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.